Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.
Mradi wa kilimo biashara unaendeshwa na shirika lisilo la kiserikali la Sema kushirikiana na Stroke Foundation umetajwa kuwa ni moja ya mradi unaolenga kuinua wakulima na taifa kwa ujumla. Kupitia mradi huo, mkuu wa wilaya ya Ikungi Thomas Apson akalazimika kutoa maagizo matatu kwa wakulima katika halmashauri hiyo, ikiwa ni pamoja na kuongeza mnyororo wa thamani katika zao la alizeti.
Wakulima wa wilaya ya Ikungi wote tuache kuuza alizeti ghafi. Najua wote mmevaa nguo hapa, sawa? Miaka ya nyuma tuliweza kuwa na viwanda vyetu vya nguo. Sasa vile viwanda tulikuwa tunalima sana pamba. Si mnafahamu eh? Siku hizi pamba inapelekwa kama ilivyo. Umenipata? Sasa unachokifanya hawa wanaowafundisha, unajua ile kahawa ukiuza toka shambani na matunda yake utapata faida kama ukitengeneza kama kahawa kamili. Kuna faida nyingi sana utapata zaidi. Ndicho kinachosemwa hivi kwamba msiuze alizeti iliyo ghafi. Ile lita moja ya alizeti shilingi 3,500, tutumie 3,000 zetu na 300 si 500, tukitengeneza bidhaa ya mwisho tutaiuza tutapata faida ya shilingi 9,000 au zaidi. Umenipata eh? Kwa hiyo ule ukandamizwaji wa mkulima wa kawaida unakuwa umeondoka. Kwa hiyo tukitaka tuwe na faida zaidi ya haya mazao, tusichukue alizeti tukalipeleka lote hivyo hivyo. Kuonyesha kuwa bidhaa za mafuta ya alizeti zina faida zaidi. Ninyi nyote mliopata mafunzo wote, mtengeneze bidhaa zitokanazo na mafuta ya alizeti ili kufikia malengo makuu ya mradi wa kuinua uchumi wa wakulima wadogo kupitia kilimo biashara. Nadhani agizo namba 3 ni waagize wanakamati wote wa vijiji biashara kutumia fursa za mradi huu kujinadi kwa maeneo ambapo mradi haupo.
MKURUGENZI mkuu wa Sema Bwana Ivo Manyaku amesema kupitia kilimo biashara, mbali na kufundisha jinsi ya uzalishaji wa mazao, wanawafundisha pia kuongeza thamani.
Na katika mradi wa kilimo biashara hapa tuna vikundi 40 katika halmashauri ya wilaya ya Ikungi, na tuna jumla ya wakulima ambao kwa mwaka huu tumewafikia kama 1,200. Na hao wamepata mafunzo mbalimbali, tumewafundisha mafunzo mbalimbali ya namna gani kuongeza uzalishaji katika eneo dogo. Lakini sio tu kuongeza uzalishaji, na kile unachozalisha kiwe katika ubora na ubora gani. Kwa hiyo, lakini tukasema kwa sababu ni biashara, sio tu kuongeza tu uzalishaji, namna gani katika yale wanayozalisha wataongeza thamani
kabisa.
Kwa hiyo mmoja ndio hiyo sasa, tunawafundisha namna gani wanaweza kuongeza mnyororo wa thamani katika mazao ambayo wanayazalisha. Hapa tumeanza na zao la alizeti, lakini bado umeona kuna ndugu yangu alishe ataangalia wanalima mahindi pia, namna gani sasa watatengeneza unga lishe, wana viazi huku namna gani watavitengeneza ili kuhakikisha kwamba wameongeza thamani katika yale ambayo wanayazalisha, lakini vile vile yanawasaidia katika kuongeza kipato na kuondoa umaskini wa kaya, lakini hatimaye hata kwa halmashauri na taifa kwa ujumla.
Mafunzo hayo ya kuongeza thamani katika zao la alizeti yameendeshwa na afisa kutoka SIDO, ambapo Bwana Joel akaeleza matarajio yao huku akitaja majukumu ya SIDO kwa wahitimu hao.
Tunatoa ajira. Kwa hiyo aidha atajiajiri mwenyewe au ataweza kuajiri na watu mmoja, wawili, watatu, lakini ataongeza kipato.
Yes.
Yeah. Kwa hiyo tunaamini kupitia mafunzo haya, nishati vile hapo baadhi ya vikundi tayari wana majengo. Kwa hiyo naamini bidhaa zitakuwa zinasindikwa, zinatengenezwa kwa viwanda vidogo vitaanza. Kwa jukumu la SIDO tutakuwa bega kwa bega na viwanda hivi au wananchi hao waweze kutengeneza bidhaa ambazo zenye ubora, wafikie level ya kuwaunganisha mpate TBS au TMDA ili waweze kusajiliwa, bidhaa ziweze kuingia sokoni, lakini vile vile kuwasaidia kutangaza bidhaa zao.
Nao baadhi ya wanufaika wakazungumzia mafunzo hayo.
Sisi ni wanufaika wa mradi wa kilimo biashara. Katika siku 4 tulizokuwa hapa, tumejifunza mafunzo ya kuongeza mnyororo wa thamani hasa kwenye kilimo cha alizeti kama ifuatavyo: Moja, kutengeneza sabuni ya mche. Mbili, kutengeneza mafuta ya kujipaka. Tatu, kutengeneza dawa ya kufukuza mbu. Nne, rangi ya viatu. Tano, dawa ya ngozi. Sita, utengenezaji wa nta.
Tulikuwa tunajua kuwa alizeti ni mafuta ya kula tu, Lakini leo hii tumejifunza kuwa ni mnyororo wa thamani mkubwa mno.
Hata mimi nilikuwa najua hivyo. Kwani nimejifunza vingi
Ni dawa ya viatu kiwi hii hapa ambayo tunatengeneza pia kwa kutumia rangi inaitwa dye, inapatikana viwandani pamoja na nta na mafuta ya alizeti pia.
Patrick Mrisho.
Patrick Mrisho.
Ni mnufaika wa mradi kilimo biashara kutoka kijiji cha Matongo.
Sawa kabisa.
Hii iliyoko mbele yako ni sabuni.
Ndio.
Sabuni ambayo tumeitengeneza kutokana na mafuta.
Wow. Sawa kabisa.
Kwa hiyo na maji pamoja na caster soda.
Ndio.
Tukatengeneza uji ambao tayari tumeugandisha kwenye kibao chetu na kutengeneza sabuni kama hii.
Ndio. Ndio.
Nzuri sana kwa kuogea, pia kwa kufulia.
Na kufulia. Kufulia, eh?
Inakuacha kabisa ukiwa na harufu safi kwa sababu tumeweka pia na perfume. Kwa hiyo ukioga na ukitumia kwa kufulia haina madhara yoyote kwenye mikono yako, haina madhara yoyote kwenye mwili wako.
Watoto
Kwa hiyo ukioga hii inakuacha mwili wako kuwa safi, umenukia vizuri.
Shirika la Sema ni shirika lisilo la kiserikali ambalo limekuwa likitekeleza miradi mbalimbali, ambapo kwa sasa inatekeleza mradi wa kilimo biashara unaolenga kuleta mageuzi chanya katika sekta ya kilimo hapa nchini.
Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.